Tugeukie sasa taarifa yenye kufungamana na masuala ya afya ambapo Wizara ya Afya itaendelea kutekeleza marekebisho katika hazina ya kitaifa ya bima ya afya.
Naam, hayo ni kwa mujibu wa Waziri Susan Nakhumicha aliyezindua shughuli ya kunakili idadi ya vituo vya afya katika kaunti ya Nairobi.
Waziri Nakhumicha alisema marekebisho katika hazina hiyo yataimarisha sekta ya afya.
Wizara ya Afya kwa ushirikiano na serikali ya kaunti na wadau katika sekta ya afya imezindua shughuli ya kuhesabu vituo vya afya kote nchini. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akizindua mpango huo alisema kwamba shughuli hiyo itatekelezwa katika vituo vyote vya afya vya umma, kibinafsi pamoja na vya kidini ili kutathmini na kuorodhesha vituo vya afya kulingana na utendakazi wa vituo hivyo kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma za afya kote nchini.
We have kitted them equally. We have given them gadgets because we are living in a time of technology where they should be able to collect data.
Nakhumicha alisema takwimu na matokeo yaliyokusanywa na wahudumu wa afya wa kijamii yatatoa mwongozo wa Wizara ya Afya ili kubaini maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa.
And we do not want when people are referred to health facilities, they find facilities not ready to offer services.
And we want to assure you that we are relying on the trust that we have for you to give us the very best information that you'll find in the field. We want to find how the infrastructure is, the machines that are in the facilities, the human resources, and the gaps that we can be able to fill in at the end of this exercise.
Waziri huyo wa afya alisema ufadhili wa afya utatekeleza jukumu muhimu kwenye kufanya marekebisho katika hazina kitaifa ya bima ya afya.
Because that is the institution that has the responsibility of ensuring that health financing goes to the targeted population.
Gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki alipongeza hatua hiyo ya kuboresha sekta ya afya huku akisema kwamba kaunti ziko tayari kuunga mkono. Njuki pia alitoa wito kwa Wizara ya Afya kushughulikia uhaba wa wafanyikazi katika sekta ya afya.
Shortage of doctors, shortage of health personnel that counties can only afford. It's only that when you're devolving them, I request that you fully devolve them, because sometimes we have gaps when you devolve to us officers who still answer to the ministry, they are usually lost in between. You're looking for them and they say that we are in the ministry.
Shughuli hiyo ya kuhesabu vituo vya afya itasaidia kutathmini hali ya miundombinu, wafanyikazi na utoaji wa huduma za afya. Timothy Kipnusu, Darubini.